Kwa stori kali za kibabe na za kijanja zinazohusiana na burudani, kutana na nasi katika exclusive interview kupitia Bongo Trendy TV. Usikose.
Inakuwaje mtazamaji wa Bongo Trending TV, Tangaza Day, tunakutana tena katika exclusive interview. Leo tuko na MARIOO, msanii ambaye amekuwa akifanya poa sana katika industry ya muziki. By the way, tutapiga naye story mbili tatu, then mtamsikia yeye mwenyewe ana kwake anaweza kufungua katika hii game ya muziki. Mambo vipi?
Salama kabisa.
Unajionaje na hali yako?
Mimi niko fresh.
Mimi nakufahamu MARIOO pamoja na washabiki wengine wanaofahamu kwa jina la MARIOO. Jina lako halisi ni nani?
Naitwa Omari Ali. Omari Ali.
Oh, safari yako ya muziki ulianzaje?
Safari yangu muziki, mimi nimeanza muda mrefu kupenda muziki. Oh, lakini sikuwa napata fursa au sikuwa napata zile nyenzo za kuingia muziki au kuingia kwenye muziki, kupata zile platform labda kwenda studio kurekodi. Nilikuwa sijapata, lakini muda mrefu nimeweza kupenda muziki na nimeweza kukaa na madaftari yangu nyumbani. Nilikuwa naandika mistari yangu, nilikuwa naandika nyimbo zangu, lakini kwenye mwaka 2013 ndo nilipata fursa ya kuingia studio. Yes.
Ulikutana wapi na Hanscana ambaye ndio meneja wako? Hanscana si ndio meneja wako kwa sasa?
No, Hanscana ndo meneja wangu, lakini Hanscana nilikutana naye tu mwaka 2018. Lakini kuna miaka mingi ya hustle zangu mimi mwenyewe. Nimefanya vitu vingi, nimefanya vitu vingi sana kwenye muziki kiukweli. Nimehustle sana. Na safari yangu ya muziki ilianza kuwa nzuri kipindi ambacho nilikuwa nimekutana na Aba. Kwa sababu Aba alikuwa tayari ni producer ambaye alikuwa anapata nafasi nzuri. Alikuwa ameshatengeneza nyimbo nyingi zilikuwa zinafanya vizuri. Kwa hiyo nilipokutana naye ndio nikaona sasa huu ndo mwanga, huu ndo mwangaza. Naweza nikaendeleza safari yangu ikawa nzuri zaidi. Kwa hiyo nikawa na Aba, nikawa nafanya naye kazi, lakini nishafanya vitu vingi mimi. Kwa bahati mbaya sikufanikiwa kuendelea na masomo kwa sababu tu nyumbani hawakuwa na uwezo wa kunisomesha. Kwa hiyo nilipoacha tu shule, mimi nilimaliza darasa la saba mwaka 2009. Kwa mwaka 2010 nikaingia form 1. Ni form 1 nilipomaliza ile mpaka mwezi wa 12 tulipoenda likizo ile, sikurudi tena shuleni. Ndo nikaendelea na maisha zangu nyingine. Wazazi wangu walinipeleka garage, nilikuwa nasomea, najifunza ufundi wa welding, kuchomelea chomelea pale Mwenge pale nilikuwa najifunza funza.
Okay, by then unatamani kufanya kazi WCB?
Hapana.
Kwa nini?
Sehemu iliyoko pia ni nzuri pia. Hanscana Brand ni watu ambao mimi naamini tunaweza tukafika sehemu nzuri.
Sawa, Hanscana amekuwa akiproduce nyimbo nyingi sana kwani zinakuwa na quality, lakini kuna ushindani kati ya WCB na Alikiba. Wewe kama wewe unatamani kwenda upande gani kufanya nao kazi, au unatamani nani uje kufanya naye collab kati ya Alikiba na Diamond?
Wote wanafanya vizuri, wote ni inspiration. Kwa hiyo ikitokea fursa kufanya kazi na mtu yoyote kati yao nitafanya nao, nitafanya naye.
Tangu tumeanza kukufahamu hatujasikia kiki yoyote kutoka kwako. Unaamini katika kiki?
Hapana, kwa kweli. Nimekuwa niko busy sana na kufanya kazi nzuri, kwa sababu naamini kwenye kazi nzuri watu watanifahamu, watajua MARIOO ni nani. Na kikweli nafikiri watu wanaona vile ambavyo napambana kuandika mangoma ya watu yanahiti, na mimi naandika nyimbo zangu, nakesha studio.
Ulishawahi kumwandikia nyimbo nani, msanii gani ambaye umemwandikia nyimbo ikahit sana mpaka wewe mwenyewe ukasema yes?
Wasanii wengi tu nimefanya nao kazi. Nimemwandikia wimbo Nandy, nimemwandikia wimbo Dito, nimemwandikia wimbo Christian Bella, nimemwandikia wimbo Gigi, nimemwandikia Mwasiti comeback yake ya bado ile nimeandika mimi.
So lakini umetuambia kwamba meneja yako ni Hanscana. Ukiwa unataka kumwandikia wimbo msanii yoyote mpaka waje waongee na Hanscana, au inakuwa ni kazi zako ambazo unafanya nje na menejiwa na Hanscana?
Mi kazi yoyote ninayofanya, kazi yoyote sasa hivi nikifanya, yaani kitu chochote ambacho kinahusu sanaa yangu mimi lazima kipitie kwenye management yangu. Kwa hiyo swala zima la uandishi mimi naendelea kulifanya na naandikia nyimbo za watu, lakini tu mpaka apite kwenye management yangu, mimi nitapewa tu ruhusa bwana, sikufanya nitaenda naye huyu utamwandikia nyimbo, mimi nafanya kwa sababu anakuwa tayari ameshakuwa kwenye upande wa kukubaliana na mimi.
Mpaka sasa ushafanya show kubwa ngapi ambazo kila show unafanya yani ukienda kuperform unakubaliwa kabisa kwamba yes, I'm MARIOO?
Karibia zote nilizofanya watu walikuwa na shauku na mimi kwa sababu ya unajua ile nimeanza kufanya vitu vikubwa kabla watu hawajanijua kuandika zile nyimbo na nini. Kwa hiyo nilikuja kutoa nyimbo yangu Dark Boom, watu walikuwa wamehisi kwamba wewe kashafanya vitu vingi kwenye muziki, japokuwa mimi nilikuwa nimetoa nyimbo yangu ile ya kwanza mimi mwenyewe official. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanatamani kuniona, walikuwa na shauku. Lakini pia sasa hivi kuna tour ambayo sisi wenyewe tumeiandaa, mimi na management yangu. Tutakuwa tunatembea kwenye mikoa tofauti tofauti. Mimi kama mimi sasa, kwa sababu sijawahi kufanya performance ya nyimbo zangu zote sehemu yoyote. Kwa mara ya kwanza nafikiri tutaanza kufanya hivyo.
Kwa hiyo hiyo tour ni kwa ajili ya kukuza jina lako au kwa ajili ya kuibua na vipaji vya watu wengine?
Hiyo ni kwa ajili ya kuwafikia kwanza watu wangu, mashabiki zangu wanaosupport muziki wangu kuanzia siku ya kwanza mpaka sasa hivi, kukutana nao. Media, watu unajua watu wa media wamekuwa wakinipigia simu nitambulisha nyimbo. Kwa natamani nikae nao, natamani nitambulishe nyimbo nikiwa pale pale studio kwao. Natamani watu wa kijiji hiko au eneo hilo tukutane sehemu, niwaimbie, wanione. Ndio kitu ambacho nataka kukifanya.
Changamoto gani ambayo unakutana nayo katika game yako ya muziki?
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi, lakini kila sehemu kuna changamoto kiukweli. Lakini najaribu kufanya vitu vingi kwa sababu ya kuepuka na changamoto haziepukiki, kwa sababu changamoto inaweza kukupata mtu kwa karibu ambaye unamtegemea. Lakini najitahidi kufanya kazi nyingi kwa nguvu sana, kazi nzuri kwa sababu ya kupunguza changamoto ambazo zipo. Changamoto lakini ziko nyingi sana.
Tukija katika upande wa mahusiano, ushawahi kudate na celebrity yoyote?
Hapana.
Kwa nini wakati wewe pia ni superstar tayari?
Hapana, mimi bado mdogo, si unaniona?
So kweli bwana, mdogo wapi, ushakuwa sasa hivi, unahitaji kwamba hauko katika mahusiano?
Mimi sipo kwenye mahusiano kiukweli.
Okay. So unawaambia nini mashabiki zako katika mwaka huu 2019?
Kiukweli mimi kwanza niwashukuru tu kuanzia siku ya kwanza mpaka leo wananisupport vizuri kwa nguvu. Na support yao ndio inanifanya mpaka mimi hatua zangu zinaonekana kwamba leo katoka hapa kwa sababu ya support ya watu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Naomba support iendelee kwa sababu mimi pia nataka kufanya muendelezo wa kazi yangu, wa muziki wangu, niendelee kufanya muendelezo wa muziki mzuri. Lakini pia mwaka 2019 nimejipanga vizuri. Mwaka 2018 ulikuwa ni mwaka ambao mimi nilikuwa natamani Tanzania nzima wajue MARIOO ni nani na anafanya nini. Nafikiri nimefanikiwa kwa asilimia 95 pia, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mwaka huu 2019 nimejipanga upya na vitu vingine vipya, mwaka mpya, sound mpya, sound mpya kama hivyo, production na vitu vingine vingi, melody mpya na mikakati mipya na ufanyaji wa kazi pia, utendaji wa kazi ni mpya, umeongezeka, umekuja na kasi nyingine mpya. Kwa hiyo kuna vitu vingi nimeviandaa, kikubwa tu wa subscribe YouTube channel yangu ambayo ni MARIOO Official, wanitembelee kwenye page yangu ya Instagram ambayo ni Mario_tz. Kutoka kuna vitu vingi vinashuka huko.
Una mpango wote wa kutoa albamu yako kwa mwaka huu?
Kwa mwaka huu hapana. Bado, unajua album ni kitu kikubwa sana.
Okay, unaamini katika ushirikina kwamba kuna watu ambao bila ndumba wenyewe wanaamini kwamba hawajatoka. Vipi kwa upande wako hii issue imekaaje?
Hapana, mimi namwamini Mungu tu, kila kitu Mungu ndo anasababisha chochote. Kwa hiyo nafanya kazi kwa nguvu kiukweli, watu wanaona. Na nimekuwa nikihakikisha nafanya kazi nzuri toka Dark Boom mpaka sasa nimetoa nyimbo yangu Waue mpya mpya kabisa, chupa bichi iko YouTube. Mtu ambaye hajaona anaweza akatembelea kwenye page yangu ya Instagram ambayo ni Mario_tz. Kuna link pale kwenye bio, anaweza kagusa akaenda YouTube akaiona. Ataona tu ni nyimbo ambayo inastahili kupendwa au kusifiwa kwa sababu ni nyimbo nzuri. Kwa hiyo masuala ya nini, mimi namwamini Mungu.
Tukiachana na Hanscana, unatamani kufanya kazi na director gani mwingine?
Ya wengi tu wanafanya vizuri, natamani kufanya nao kazi. Madirekta wengi tu hapa hapa nyumbani natamani kufanya nao kazi.
Unatamani kufanya kazi na msanii gani wa nje na Tanzania?
Wengi pia, wengi wengi. Hapa kitu kinaniuma kufikiria kwa sababu ni wengi. Lakini unayetamani kufanya naye kazi na watu wataona tutakachokifanya pia. Kwa hiyo watu waendelee tu kutoa support yao kwa sababu wao ndio wanatupa nguvu ya sisi kufanya chochote ambacho tunatamani kukifanya.
Sasa kama ulivyosema kwamba wewe bado mdogo, Sasa hivi imekuwa kwamba mtu anatoa nyimbo anafungiwa, anatoa nyimbo anafungiwa kulingana na maadili. Wewe kama wewe na huo umri wako, kwa mujibu wako, lakini kwamba wewe bado mdogo, lakini mimi naamini wewe sio mdogo. Una ushauri gani kwa watu kama hao na kazi yako kwa ujumla?
Ushauri wa
Kwamba kutoa nyimbo kufungiwa, nyimbo ambayo haina maadili nini, BASATA inaifungia. Wewe una ushauri gani katika hilo swala?
Alikuwa tujaribu kutengeneza tu nyimbo zenye maadili. Basi tufanye muziki mzuri, tutengeneze nyimbo zenye maadili, tuwafundishe watu, tuwaburudishe, kwa sababu tunaangaliwa na watu wengi.
Neno moja au mawili kwa mtazamaji wa Bongo Trendy TV.
Kiukweli mimi nawapenda sana. Nafurahi, nashukuru kwa support ambao wananipatia, lakini pia wasiache kufuatilia hii, wasiache kuangalia kila siku. Kuna vitu vingi vipya, vitu vingi vikali vikali.
Bwana, huyo ndo MARIOO, msanii ambaye anamenijiwa na Hanscana. By then mimi naitwa Nasma. Usisahau kusubscribe wa YouTube channel yetu uendelee kupata updates nyingine kibao. Tukutane next time. Ciao.